Naam, barabara mtazamaji, karibu kwenye taarifa kamili. Wakenya pamoja na walimu kote nchini wanaomboleza kifo cha kiongozi mtetezi wa maslahi ya walimu humu nchini David Okuta Osiany. Okuta alifariki dunia usiku wa kuamkia leo baada ya kupata matatizo ya kupumua nyumbani kwake katika mtaa wa Rongai. Mwalimu Frank Otieno ametuandalia taarifa hiyo ya tanzia ambayo inamwangazia kiongozi huyo ambaye atabaki kwenye kumbukumbu za walimu kama katibu shupavu wa chama cha walimu nchini KNUT.
Japuonj ameaga dunia. Japuonj ni jina la mwalimu katika jamii ya Waluo. Taarifa za kifo cha mwalimu David Okuta Osiany zilipokelewa nyumbani kwake hapa Ahero Nyando, kaunti ya Kisumu kwa masikitiko tele.
Kono ni baba bed gi kwe. Gima chandi abiro loso. We mondo abed mangima. Abiro loso maber.
Kiongozi huyo wa chama kikongwe cha walimu nchini KNUT aliaga dunia jana usiku baada ya madaktari kumruhusu kwenda nyumbani baada ya hali yake kuonekana kuwa nzuri alikokuwa amelazwa hospitalini Aga Khan hapa Nairobi.
Yesterday, the doctor reviewed his state and it was evidently clear that he had greatly recovered and there was no need for him to stay any further in the hospital. So our brother was discharged yesterday, and we were completely convinced that our brother was on the road to full recovery. Yesterday, after taking a meal at home and in the evening, and was in extremely jovial mood, he took a rest, and in a round of medication at home, as prescribed by doctors, the family discovered that his condition had changed suddenly. He was rushed to the nearby Rongai Women Hospital, where the doctors pronounced that he had succumbed.
Viongozi wa KNUT walijumuika na familia hapa katika hifadhi ya maiti Lee Funeral Home alikohifadhiwa aliyekuwa katibu wao David Okuta Osiany. Marehemu atakumbukwa kwa ukakamavu wake wa kuwaongoza walimu kudai haki na maslahi bora kutoka kwa Tume ya Huduma kwa Walimu TSC. Kama msemaji rasmi wa walimu, Okuta hakuwa na woga kuiambia serikali mwaka 2011 kwamba ajira ya walimu wa kandarasi sharti ibadilishwe na walimu hao kuajiriwa kwa mchakato wa kudumu. Kadhalika, KNUT wakati huo ilitaka serikali kuwaajiri walimu wengine 10,000 ili kuwapunguzia walimu mzigo wa kukabiliana na idadi kubwa ya wanafunzi kutokana na mpango wa elimu ya msingi bila malipo.
We have a proposal which we have taken to the government of a salary increment of 300% for our teachers. These are just very modest demands for our teachers to make them work without tension. This has been the most successful strike in the history of this nation.
Marehemu amekuwa akiugua kwa muda sasa tangu Septemba mwaka jana, na hata mgomo wa walimu uliofanywa mwaka jana hakushiriki. Hata hivyo, alijikakamua na kuonekana tena wakati wa kutangazwa kwa mwisho wa mgomo huo uliodumu wiki tatu. Hadi kifo chake marehemu alikuwa ameshachukua likizo ya kujiandaa kustaafu baada ya kuwahudumia walimu katika ngazi tofauti tofauti ndani ya chama cha KNUT.
Mbele ne. Okudiduogo gi yo kaniende. Nyathina biro gi yo kaniende. Okuta biro gi yo.
Frank Otieno, KTN Leo.
Na mtazamaji, tunawapa pole wote ambao wamefikwa na msiba huu.